Kimungu na hekima za kishetani. Hii ni sehemu yetu ya pili, na hii picha inakirisha hekima au hekima za uongo au hekima za kishetani. Hawa watu ni ndugu zake na Yusufu, braza zake na Yusufu, ambao kwa hekima za kishetani au hekima za kipepo walishauriana wakakubaliana ya kwamba ni bora wamtupe Yusufu. Wenyewe walikuwa wanataka kumuua, lakini na lengo lao ni kumuua, kwa sababu kusudi lao walitaka kumuua. Wakashauriana wamtupe Yusufu kwenye shimo. Baada ya kumtupa kwenye shimo, ndipo wakashauriana tena wamuuze Yusufu, maana kwamba kwa akili zao za kishetani ambazo ziliwatawala walitaka wampoteze Yusufu duniani au wasimwone tena. Haleluya, haleluya. So nataka tukajifunze jinsi hekima za kipepo au hekima za shetani zinazofanya kazi, na utajijuaje kama wewe una hekima za kishetani au za kipepo? Haleluya. Yes, za kipepo. Utajuaje kama una hekima za kipepo? Utajuaje? Twende tukajifunze. Yes, nataka tuje tujifunze katika kitabu cha Yakobo 3. Yakobo 3 mstari wa 14 mpaka 16. Wa 14 mpaka 16. Tuanzie 13. Tuanzie 13 mpaka 16. Inasema hivi: ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Swali, ni nani? Ni nani aliye na hekima kwenu? Hapo ndipo hekima zinazothibitika. Sehemu ya kwanza tulisoma hekima za kimungu zilivyodhihirika na kuthibitika katika utendaji kazi wake katika uweza na uwezo, katika uwezo na uweza wa Roho au nguvu na uweza wa Mungu ulivyothibitika katika sehemu ya kwanza kuhusu hekima za kimungu au hekima za kweli. Hapa ni hekima ambazo sasa za uongo. Mstari wa 14, lakini mkiwa na wivu, wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu. Haleluya. So hizi ni hekima ambazo za nini? Za kishetani au za kipepo, za kipepo. Mkiwa na wivu, uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, musijisifu wala musiseme uongo juu ya kweli. Musijisifu wala musiseme uongo juu ya kweli. Haleluya, haleluya. Musijisifu wala musiseme uongo juu ya kweli. Hizi ni hekima ambazo za nini? Za uongo. Ili ujue ya kwamba una hekima za uongo ndani yako, basi matendo haya jichunguze. Je, wewe ni mtu mwenye wivu, mwenye uchungu, mgomvi, eh? Mtu anayejisifu, mtu anayesema sema uongo kwa ajili ya faida yake, kwa ajili ya manufaa yake? Au wewe ni mtu wa aina gani? Hizo ni hekima za uongo. Wala usiseme uongo juu ya kweli. Hekima za kishetani huwa zinazungumza uongo kwenye nafasi ya kuzungumza ukweli. Huwa zinachukua maamuzi ya sheria ya uongo kwenye nafasi ya sheria za kweli. Huwa zinachukua au huwa zina hukumu kwenye hukumu, sehemu ya haki wao wanaweka uongo. Haleluya! Sehemu palipo sahihi.